Mlango wa 11. Kisha ikawa hapo huyo Yabini mfalme wa Hazori aliposikia habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe aende kwa Yobabu mfalme wa Madoni, na kwa mfalme wa Shimroni, na mfalme wa Akshafu, na hao wafalme waliokuwa upande wa kaskazini katika nchi ya vilima, na katika Araba upande wa kusini wa Kinerethi, na katika Shefela, na katika nchi zilizoinuka za Dori upande wa magharibi, na kwa Mkanaani upande wa mashariki na upande wa magharibi, na kwa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Myebusi katika nchi ya vilima, na kwa Mhivi pale chini ya Hermoni katika nchi ya Mispa. Nao wakatoka nje, wao na jeshi zao zote pamoja nao, watu wengi mno, kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi, pamoja na farasi na magari mengi sana. Wafalme hao wote wakakutana pamoja, wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu, ili kupigana na Israeli. Bwana akamwambia Yoshua, usiche wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu. Ghafula wakawaangukia. Bwana akawatia mkononi mwa Israeli, nao wakawapiga na kuwafukuza hata kufikilia Sidoni ulio mkuu, na hata kufikilia Misrefoth-Maimu, tena hata kufikilia bonde la Mispa upande wa mashariki. Wakawapiga hata wasiwasaze hata mtu mmoja aliyesalia. Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru, akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto. Yoshua akarudi wakati huo na kuutwaa Hazori, akampiga mfalme wa Hazori kwa upanga, kwa kuwa Hazori hapo kwanza ulikuwa ni kichwa cha falme hizo zote. Nao wakawapiga wote pia waliokuwamo ndani ya Hazori kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa, hakusazwa hata mmoja aliyevuta pumzi. Kisha akauteketeza Hazori kwa moto. Tena miji yote ya wafalme hao na wafalme wake wote Yoshua akawatwaa, akawapiga kwa makali ya upanga na kuwaangamiza kabisa, vilevile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyomwamuru. Lakini katika habari ya miji hiyo iliyosimama katika vilima vyao, Israeli hawakuipiga moto miji hiyo, isipokuwa ni mji wa Hazori tu. Mji huo Yoshua aliupiga moto. Tena nyara zote za miji hiyo na wanyama wa miji, wana wa Israeli waliwatwaa kuwa nyara zao wenyewe. Lakini kila mtu akampiga kwa makali ya upanga, hata walipokuwa wamewaangamiza wote, wala hawakumsaza mmoja mwenye kuvuta pumzi. Vilevile kama Bwana alivyomwamuru Musa mtumishi wake, ndivyo Musa alivyomwamuru Yoshua. Naye Yoshua akafanya vivyo, hakukosa kufanya neno lolote katika hayo yote Bwana aliyomwamuru Musa. Hivyo Yoshua akatwaa nchi hiyo yote, na hiyo nchi ya vilima, na nchi yote ya Negebu, na nchi yote ya Gosheni, na hiyo Shefela, na hiyo Araba, na nchi ya vilima vilima ya Israeli, na hiyo nchi tambarare, tangu kilima cha Halaki kiendeleacho upande wa Seiri mpaka Baal-Gadi katika bonde la Lebanoni chini ya kilima cha Hermoni. Naye akawatwaa wafalme wao wote, akawapiga na kuwaua. Yoshua akapiga vita siku nyingi na wafalme hao wote. Haukuwapo mji hata mmoja uliofanya amani na wana wa Israeli, isipokuwa ni wale Wahivi wenye kukaa Gibeoni. Wakaitwaa yote vitani. Kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli, ili apate kuwaangamiza kabisa, wasihurumiwe, lakini apate kuwaangamiza, kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki watoke nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli.
isipokuwa katika Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi walisalia. Basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote, sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao, sawasawa na walivyogawanyikana kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia, isiwe na vita tena.